Hili ni darasa la tatu katika shule ya msingi ya Good Samaritan Inclusive mjini Mukono, kilomita chache kutoka mji mkuu wa Kampala. Katika shule hii iliyoanzishwa na watu walio na ulemavu kuwezesha watoto wao kupata elimu kwa ada nafuu, waligundua kuwa hata watoto walio na ulemavu wanastahili kuwa na fursa ya kushiriki masomo na wale wasio na ulemavu. Walio na ulemavu huondokana na hisia za kunyanyapaa na hujiamini kwamba nao wana uwezo wa kusoma kama wenzao licha ya mapungufu yao kimwili. Kwa upande wa wale wasio na kasoro za mwili, hii ni njia mojawapo ya kukua, wakifahamu kwamba wenzao pia ni watoto wa kawaida, na kwa hiyo wanajenga urafiki na ushirikiano nao bila kuwatenga wala kuwabagua hata maishani mwao.
These children with disabilities learn the behavior.
Watoto hawa walio na ulemavu hujifunza tabia ya wale wasio na ulemavu, na wale pia vilevile hujifunza jinsi ya kuishi na kucheza na hao wenzao bila kuwabagua.
They don't be segregated.
Ili kufanikisha masomo hayo jumuishi, walimu na wasimamizi wa shule wanatakiwa kuwa wastahamilivu na wenye huruma kwa watoto hao. Ila katika mazingira kama haya, vifaa nyeti kama vile samani maalum kuwawezesha watoto walio na ulemavu wakae vyema darasani wakishiriki masomo, pamoja na kutoka sehemu moja kuelekea kwingine kama vile msalani, kwenye bweni au mankuli.
There are so many challenges associated with the inclusive education because so many people are not informed about it yet. They don't know what it costs and how it makes
Kuna changamoto nyingi kuhusiana na elimu jumuishi kwani watu wengi hawaifahamu. Elimu hii ina umuhimu mkubwa katika jamii yetu kwani watoto wenzao huwapenda na walimu wana stadi za kuwashughulikia watoto hao ambao pia wanafanya vyema katika masomo yao.
to live with them and to teach them. They know that if they are teaching a class and there are some slow learners, they have to wait for them. They have to reduce the speed at which they teach.
Mara kwa mara watu wenye mapenzi mema huja na kutoa misaada kwa watoto hao, kuwaombea na pia kuwapa hamasa waendelee na masomo yao. Wanamtazamo kuwa kuonesha kuwajali kwa hali na mali watoto hao huwatia hima zaidi kuendelea na masomo badala ya kubaki nyumbani. Kwa mtazamo wa baadhi ya watu, watoto hao wanaweza kufunzwa stadi za mikono kama vile ushoni.
So definitely we believe that the children have capabilities, right? And you can train them practically as well. Obviously, most of them have the capability.
Bila shaka tunaamini hawa watoto wana uwezo wa kujifunza kazi za mikono na tunahitaji tu kuwapa matumaini.
So many of them believe they can't do it. So you
Hata hivyo, kuna watoto wengi walio na ulemavu ambao wazazi wao huamua kuwaficha nyumbani wakihofia kuwasema. Tabia hii huwakosesha watoto hao kustawi vyema kama hawa wenzao.
Just trying to fight to see that the
Tunafanya juhudi kubadili fikra hasi miongoni mwa umma kuhusiana na kuelimisha watoto walio na ulemavu.
public.
Lakini pia kuna wazazi ambao hawapendi kuwatangamanisha watoto wao wasio na ulemavu na wale walio na ulemavu.
Some are okay with it, but majority
Baadhi ya wazazi wanakubali watoto wao wasio na ulemavu kushiriki masomo na wenzao walio na ulemavu, lakini idadi kubwa hawapendi. Wanadhani kwamba watoto wao wanadunishwa, ila wazazi wengine wameanza kubadili fikra hii.
embracing it.
Je, wewe kama mzazi una tatizo lolote mtoto wako kushiriki masomo na watoto walio na ulemavu?